Na niliwauliza swali kwamba mmefanya maandalizi ya wapi meli itakuwa inapaki na kupakia abiria. Nilikuwa najua. Kwa hiyo ni hapa.
Mkandarasi anayetekeleza mradi wa upanuzi wa bandari ya Mwanza Kaskazini ametakiwa kuongeza kasi ili kukamilisha kwa wakati mradi huo. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla ametoa agizo hilo Januari 19 mwaka huu 2024 wakati akikagua mradi huo unaosimamiwa na Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA.
Hapa tulipokuja ndo gati ya meli yetu kupakia na kupakua. Kwa hiyo tumekuja kuangalia upanuzi wa bandari ya Mwanza ambayo ina mambo mengi, jengo la abiria, gati. Nashukuru mmeanza kipaumbele kiwe ni gati kwa ajili ya meli iendane na ratiba yetu. Meli inaanza mwezi wa 5, lazima kuwepo na gati hii hapa imekamilika. Baada ya hapo tutaendelea na majengo mengine. Tumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa zaidi ya bilioni 18 kwa ajili ya upanuzi wa bandari ya Mwanza. Najua mkandarasi hapa nyuma alikuwa analegalega, lakini mimi nimpongeze meneja aliyekuja. Kwanza namjua, tunajuana vizuri. Nikamwambia wewe, moja ya mmoja ya mtihani wako ni hawa wakandarasi kuanza kazi. Umefanya vizuri. Meneja amesimamia, amesukuma, na nilimwambia kila saa nilikuwa namwambia nitakuja. Kwanza ofisi yangu iko hapa, nitatoka tu natembea hapa niwakute wanafanya kazi. Na kweli kwa kweli katika jambo ambalo umelifanya, wenzako waliopita wamechelewa, wewe umefanya kazi nzuri sana. Na wakandarasi sasa wafanye kazi usiku na mchana, wakijua mwezi wa 5 hatuna kisingizio, meli itapaki hapa kupakua na kupakia abiria hapa. Hilo lifanyike. Lakini zipo changamoto ambazo tusipoziangalia, tusipozifanyia maamuzi, tutampa nafasi mkandarasi kulalamika. Anaomba access road, polisi wameandikiwa. Haya mama, ruhusu sasa leo. OCD Sadoka, hebu turuhusu. Waambie shida ni nini?
Mheshimiwa, nimelichukua nitalifikisha kwenye uongozi wa mkoa Mheshimiwa.
Haya, mruhusu hii barabara wasipate kisingizio. Lakini la pili ni hawa soko la samaki wako nyuma ya ofisi yangu, natambua wanapata riziki, lakini na nilikuwa najua, na walikuwa wananiandikia andikia message eti hapa tutafukuzwa. Nilishajua. Sasa mkurugenzi yupo, wafanya biashara wa kwako mkurugenzi, wafanya biashara ni wa je, kipi bora tuchelewe mradi huu kwa kisingizio cha wafanyabiashara wale ambao eneo ni la bandari, au tuhakikishie kwamba tunawatoa hapa tunawapa eneo muendelee na biashara zenu? Hiyo ndo kazi ninayoiacha kwenu viongozi wa jiji la Mwanza. Mkutane na wafanyabiashara hawa, tuwapeleke mahali, lakini biashara zao ziendelee ili wasikwamishe mradi. Tusiogope kusema ukweli.
Hawa wafanyabiashara wa samaki tumeshakaa nao tayari na tayari tumeshaandaa eneo kwa ajili ya biashara zao. Tutawahamishia pale Nela. Kuanzia wiki kesho tunaanza kuweka miundombinu ili watakapohamia pale wawe na sehemu ya kujisaidia kwa maana ya vyoo na mabafu. Kwa hiyo tutaanza kufanya maandalizi. Baada ya kumaliza maandalizi hayo watahamia pale, wako 250. Nakushukuru sana mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda kwa kuongezea kwa mkurugenzi, tuwaombe pia wenzetu wa bandari Wanapokuwa wanatoa vile vifusi wanaweza tukawapa eneo pia pale kwa ajili ya kuendelea kudampu, kuweza kutengeneza eneo kubwa ambalo linaweza lika accommodate kwa wingi na wakapata space nzuri. Lakini tunakushukuru sana na maelekezo tumeyachukua na tayari tunafanyia kazi. Asante.
Asante sana.
Naye meneja wa bandari za TPA kanda ya Ziwa Erasto Lugenge ameeleza zaidi kuhusu utekelezaji wa mradi huo.
Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 18.6 na upo katika mkataba wa miezi 18. Miezi hiyo ilianza tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2023 na mradi unatarajia kukamilika mwezi Novemba 2024. Kwanza tutakuwa tuna upanuzi na uboreshaji wa gati hili kwa ajili ya kuegesha meli, lakini pia tutakuwa tuna ujenzi wa jengo la kusubiria abiria katika maana ya passenger terminal. Tutakuwa tuna ujenzi wa eneo kwa ajili ya ukaguzi wa abiria, lakini pia kutakuwa kuna ujenzi wa fensi na kusakafia maeneo yote ambayo yanazunguka bandari hii. Mkandarasi anayetekeleza mradi huu anaitwa China Group 15 kutoka China, lakini anashirikiana na mshauri mwelekezi katika maana ya consultant anaitwa Dal Vance wa kutoka Lebanon. Yeye anashirikiana na mshauri mwelekezi mzalendo Interconsult kutoka Tanzania. Tayari sisi kama waajiri tumeyapokea maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na tayari tumejipanga kuzungumza na mkandarasi pamoja na yule ambaye tumemkasibu jukumu hili katika maana mshauri mwelekezi Dal Vance na mwenzake Interconsult kuhakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yanatekelezwa kama yalivyoelekezwa.
Serikali imepanga kutumia zaidi ya shilingi bilioni 30 kwa ajili ya upanuzi wa bandari mbalimbali za kanda ya Ziwa ikiwemo Mwanza Kaskazini ili kuwezesha matumizi ya meli kubwa ikiwemo meli mpya ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu ambayo iko hatua za mwisho kukamilika. Hii ni BMG Online TV, mimi ni GB Pazo.